Hebu niambie bwana, una kitu gani ambacho kinakusumbua ambacho mimi nashindwa kukielewa? Kwa sababu unakuja unaanza kujisema sijui unakufa, sijui ni mfu, sijui vitu gani. Ni nini? Kama unakufa si useme. Kama unakufa tupe hizo kadi za benki, wengine tukae nazo. Japo zitatusaidia. Sisi sio wakufa leo wala kesho. Haya bwana Gabriel, una shida gani kuniita mimi hapa? Huna kitu chochote cha msingi kuniambia kufa. Kufa kila mtu atakufa katika hii dunia. Ni muda tu sahihi haujafika wa mtu kuondoka. Haya, umenipotezea muda. Sasa hivi ningekuwa natakiwa nifikirie kwamba nitakula nini, milo mingapi ya siku ngapi. Umekuja hapa umeniita. Unakuja unanililia mtu mzima. Unacholia unalia kitu gani? Hebu niambie, una changamoto gani ambazo zinakusumbua wewe? Hizo ambazo huwezi hata kuongea. Nini kinachokuua? Nieleze kwa umakini niweze kuelewa. Sio una kazi ya kukaa hapa na kunipotezea muda tu. Sina muda wa kupoteza. Nielewe.
Unasema una muda wa kupoteza, lakini nikuambie tu, laiti kama ungejua ni nini ambacho kinachonisumbua. Nakwambia tena, wewe mwenyewe mapafu, maini, kichwa mpaka pua zote zingechachamaa kwa kutetemeka. Hapa nilipo nimetoka hospitali. Nilipokuja nyumbani nilikutana na huyu msichana anaitwa Hamida ambaye anakaa hapa. Huyo msichana ambaye umeniambia kwamba umemkuta hapa yuko uchi wa mnyama. Alinishauri na kuniambia kwamba nikapime baada ya kumfukuza na kumwambia aondoke aende kwake. Akawa ananipigia kelele za hapa na pale. Akaniambia mimi ni sawa na mfu. Nikaenda hospitali na kupima. Unajua nilikokutwa nacho? Unajua naumwa na nini? Katika umri huu wa uzee mimi napimwa na kutwa na magonjwa ya ajabu. Kwa nini sikutulia na mke mmoja? Nilipata kamke kazuri nikakafukuza.
Sasa we bwana, hiyo unaona mimi inanihusu nini? Ulipata kamke kazuri kakifukuza. Sasa ulitaka nikakutafutie nikuweke? Kama unajua ulipata mke mzuri, sisi ulihangaika na sisi wa nini? Huyu Hamida kwanza si uliniambia kwamba sio mke wako? Si uliniambia kwamba umeshamfukuza? Anafanya nini hapa? Nataka nilijue hilo. Na pia ningependa kujua una mkakati gani na huyu Hamida, kwa sababu simuamini. Na kama taendelea kukaa na wewe, ina maana mimi hapi utanipoteza. Kwa sababu sina muda wa kukaa hapa na kupoteza muda na mwanaume ambaye asiyejali maisha yangu. Unatembeaje na kinyago? Kinyago kinakutisha. Huyu ni msichana kweli wa kukaa naye ndani? Unamwona msichana mwenyewe amejitandaza kila mahali, yani ni duka, soko, sijui ni kitu gani anachokiuza, kitu chenyewe kimeoza. Bado ulioni hilo? Halafu unanifananisha epi na huyo sijui Hamida, sijui Magimida. Eh? Wewe
Hiyo Hamida ndo tatizo lenyewe, na ndio maana nikakuita uje hapa. Happy, nakuomba kama mtu mzima, na wewe uende huko ukacheki hiyo afya yako, kwa sababu mambo yanayoendelea hapa, nakwambia tena, wote tutajikuta tunazikwa kwenye jeneza moja, kwa sababu itakuwa ni msiba wa pupu pupu. Happy, unavyoniona mimi ninavyokuambia hapa, yaani nimeshajiandaa na chochote. Huyu Hamida siku niliyompata ilikuwa ni usiku wa giza kinene, na ndiyo maana hata mambo yanayoendelea katika maisha yangu yamekuwa ni ya giza. Niko gizani na sielewi ni nani ambaye atakayenitoa kwenye hili giza nililopo. Sielewi, mwanaume analia ndani kwa ndani. Nina virusi vya ukimwi, nimeambiwa na daktari, virusi vya ukimwi.
Haiwezekani we bwana, haiwezekani. Eh? Unasema? Eh?
Shemeji, sasa shemeji, kila wakati huku nyumbani chakula tunachokula ni aina moja tu. Shemeji, nikwambie tu, nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza kama wanaume, kwa sababu naona dada yangu hataki kukuambia kitu chochote. Halafu mambo ninayopitia mimi naona ni mambo mazito, mambo makubwa. Yaani hivi tunavyozungumza mimi na wewe, huwezi amini, hata choo sijapata. Choo sijapata. Nimejaribu kuzunguka huku na kule, ni juguma we maragi juguma. Sasa baba, hata kama ndo chakula bora aina moja, aina moja baba, kweli tunashindwa kuingia chooni vizuri eh? Tunakula yani ili mradi tu tusife, na wewe una kaduka kakubwa, yani unashindwa hata kumpatia
Mke wako siku nyingine kanyama kakuku kanini, eh? Tunakula mlo mmoja kweli, tutakufa.
Kwani hapa ni nyumbani kwako? Ni nyumbani kwako hapa? Yaani Majuto, nitoe vitu dukani kwangu nije nikuletee hapa uje upike? Eh? Unataka maisha ya mteremko? Si urudi nyumbani kwako? Shemeji, ulikuja kumsalimia dada yako na umeshakaa vya kutosha. Sasa naona mnaniundia tume maalum wewe na dada yako, si ndio? Ngoja nikwambie shemeji, kwa kweli kama unategemea hapa ule tunyama tukuku sijui tung'ombe sijui tumaini, nakwambia tena hapa nyumbani kwangu hakuna, ni marage na njugu mawe. Mimi ni baba mwenye nyumba. Wakati nilipokuwa naishi na umasikini, ulikuja hapo ukasema, shemeji, sasa unaishi na umasikini, niweze kukukomboa katika haya maisha, nifanye hivi na hivi. Sasa hivi nimepata vipesa kidogo, sasa mmeanza kujazana kwenye nyumba yangu na kuanza kunipangia ni nini ambacho kinatakiwa kipikwe. Eh? Wakati nilikuwa sina mia, nilikuwa sina mia yoyote, ulikuwa unaweza kuniambia vitu vya namna hii? Hivi wewe una akili timamu? Eti shemeji, unajua nimekuwa, yaani shemeji, umeamua kunitusi, umeamua kunitusi kabisa. Nimekuita kwa taratibu niweze kukuambia. Sasa kwa staili hii kweli dada yangu kweli hata mwili atapata. Unaona mwili akipata dada, unajua wakati mwingine nilikuwa najiuliza ni kwa nini dada yangu anakaa anaweka mkono shavuni. Sasa nimeamini kama mwanaume mwenyewe ndo huyu. Ai, nakwambia tena, huo mkono shavuni hauwezi kutoka hata kidogo, yaani hata kwa bahati mbaya hauwezi kutoka. Na hii ni kwa sababu ya maisha ambayo dada yangu anayoyaishi. Anachukua tu mwanaume ni mwanaume, Mali unazotumia ni za kaka yake, lakini unajitandaza na kujiita tajiri, wakati tajiri hata kula vizuri hauli vizuri, ni matatizo tu, ni chakula cha ajabu ajabu. Wewe ulitaka nije nikupatie utajiri? Wewe mwanaume mzima unataka utajiri? Unataka utajiri kutoka wapi? Shemeji, nadhani hujanielewa vizuri. Nimeuliza wakati nilipokuwa masikini sina chochote, na unajua kabisa nilikuwa ni kabwela nazunguka huku na kule na hakuna kitu chochote ambacho nilikuwa nafanya. Mbona mlikuwa hamji kusalimia hapa? Si mlikuwa mnapapita hapa, mnaenda kwa wale ndugu wenye pesa hata kidogo, ambapo mnajua mnaweza kula. Sasa nikwambie, haya ni maisha yangu wakati mimi nilikuwa sina pesa, na ni maisha yangu wakati mimi nina pesa. Mimi na mke wangu tuachie nyumba yetu, mimi na mke wangu tunajua namna gani ya kuweza kuishi. Hakuna mtu atatoka huku aje anifundishe Majuto namna gani ya kuweza kuishi. Wakati nilipokuwa sina chochote, sikuona mtu yoyote akiwa hata kidogo tu amekuja kunipatia ushauri wowote. Hata harusi ya mtoto wako ilipotokea hukunialika. Kwa sababu gani? Sikuwa na chochote. Ina maana nilikuwa tu nipo, ukaona nikija nitakuja tu kupiga mayowe na makelele na kuomba sijui kipesa kwenye harusi ya mwana, ukaniacha. Leo hii unakuja na kunipangia msosi wewe.
Nikuulize Paula, ulitaka kuweka nini kwenye hicho chakula? Sikiliza nikwambie, hata mara moja ukijaribu kuweka chochote kwenye chakula, tambua nitakuona, nitakuona. Na kwa taarifa yako, nimeshamwambia baba yako kuhusiana na kila kitu. Chochote kitakachonitokea itakuwa wewe unahusika. Na nikwambie tu, sitokuacha salama. Na kama unafikiria unaweza kufanya vile unavyotaka, sio katika nyumba hii. Unajua kwa nini sijakufukuza huko? Kwa sababu nilitaka uendelee kukaa hapa ndani, joto la jiwe liweze kukupata. Na kama unafikiria unaweza ukanichezea madhambi mimi, Paula, unijui vizuri. Sio mimi, labda iwe mtu mwingine. Kwa taarifa yako tu nikuambie, najua unachokiwaza katika akili yako. Unafikiri kwamba mimi ni mjinga sana. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Najua ni nini ninachokifanya. Sasa jichetue kidogo tu. Mama wa kambo, unahisi nini? Unahisi kwamba naweza nikakuua? Itakuwa ni mapema sana mimi kukuondoa katika hii dunia. Sikiliza nikwambie mama wa kambo, hivyo ni viungo tu nilivyokuwa naweka. Najua kwamba umemshikilia baba. Najua nguvu sasa hivi unazo za kuweza kupigana na mimi, lakini mama wa kambo, itafika kipindi utapoteza nguvu zote. Najua baba sasa hivi anakutizama kama mboni yake. Unafikiri naweza kufanya ujinga? Sio mimi mama wa kambo. Najua kabisa kwamba unanitizama 24/7, niseme hivyo, lakini bado mama wa kambo, muda wa kukuondoa ni mapema sana. Itafika kipindi wala sitotumia nguvu kubwa, nitatumia nguvu ndogo sana.
Na najua kwamba unafurahi unaponiona naendelea kuwa kibaraka, ninateseka katika maisha yangu. Naelewa hilo. Lakini mama wa kambo, tulia nita.
Kama unafikiri mimi ni mjinga, Claudia ni mpuuzi. Nakwambia tena, mimi ni mwerevu wa kiwango cha juu. Eh? Viungo vinatolewa kwenye manyonyo. Ndugu yangu, hicho chakula utakula wewe. Na kama unataka limbwata la kutusambaratisha mimi na baba yako, Daudi simwachi leo wala kesho. Zazi, nampenda sana, zaidi ya sana. Na kwa taarifa yako, yani hapa kabisa ndo Daudi anaenda kunioa kabisa. Inabidi kama una sehemu yoyote ya kujinyonga, kaiandae kamba, kwa sababu siku hiyo nakuona namna utakavyoanguka kwa kifafa. Paula, wewe ni mtoto tu, utabaki kuwa mtoto. Huwezi kuwa mke kwa baba yako. Ni lazima uruhusu baba yako aweze kuoa. Uache maisha mengine yaweze kuendelea. Wacha kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Unataka unifukuze mimi kwa mpenzi wangu Daudi, ukamlete nani? Eh? Shoga yako au wale dada zako makahaba?
Baba yangu hawezi kukuoa. Nasema tena hawezi kukuoa. Ataanzia wapi? Uliwahi kuona wapi? Utakaa hapa, atakuchezea na atakuacha. Sikiliza nikwambie, Claudia, siwezi kukuruhusu ukaolewa na baba yangu hata siku moja. Siko tayari kukuona ukiwa unaolewa na baba yangu, na sitovumilia hata kidogo. Nikwambie tu ukweli, nakuchukia we mwanamke, nakuchukia kupita maelezo, na kila wakati ninapokuona napatwa hasira na natamani hata nisikuone mbele ya macho yangu, kwa sababu wewe mwanamke ni mbinafsi. Ungekuwa mama mzuri sasa, ungenipigania na mimi niweze kupata mali ambazo uko nazo wewe. Unamiliki mali za baba yangu mwenyewe, halafu unasema kwamba unanipenda eh? Wewe unaweza kuwa mama wa kambo, lakini sio mama yangu.
Sasa Kasuku, utafute kitu cha kufanya. Sio mimi natoka huku naenda nachukua vitu huku na kule, napambana na maisha, alafu nakukuta Kasuku umejitandaza hapa. Haukupigwa na mwanaume, ulipigwa na mwanamke. Mwanamke kama anaweza kukupiga tu vibao tutatu twa mwanamke mkono mlaini na ukavimba hivyo mpaka ukaenda ukawekewa POP ya kichwa, sijui ya shingo, sijui ya kidevu. Eh? Wewe unaweza ukafanyiwa mambo mangapi? Sikiliza nikwambie Kasuku, inabidi upambane kama mwanaume. Unaenda unaingia kwenye familia za kitajiri, unatoka huko una chochote. Hata baba yako nimekuwa mjanja kukuliko, kwa sababu nimeweza kuongea ndani ya muda mfupi na nimepata nilichokuwa nakitaka. Na wewe Kasuku, yaani umekaa ni mjinga tu, ni kula na kulala, ni kula na kulala. We, na hayo masikio yako kama vikonyo vya ndizi, sije ukaniletea upumbavu hapa saa hii.
Yaani baba, sasa hivi mbona umesahau mapema eh? Baba, sasa hivi si tulikuwa tunaongea lugha moja wewe? Mzee wangu, sikiliza nikwambie, mimi sina mahali popote pa kwenda. Kama unavyoniona hivi ndivyo nilivyo. Nikwambie tu baba, mimi sina kazi. Uko niliko kuwa naenda maskani ndo huko nikanyake watoto wazuri waweze kunisaidia. Unajua ninachojifanya ni kuwapenda kwa 100% ili niweze kupata chochote. Sasa mzee wangu ukinifukuza hapa, mi naenda wapi mzee wangu? Maisha magumu mzee wangu. He, huko jua ni kali mzee wangu, mimi kazi ya wizi sitaki. Manake naona yuyo mwanamke unayesema mwanamke hakuwa mwanamke. Nakwambia tena, katika mkono wake kama anajiwe. Bao moja tu, shingo nilisikia kama vile inakata kiuno. Mzee wangu. Nafikiria namna gani wakinichoma moto itakavyokuwa. Mzee, nipe ile taxi mimi niendeshe bwana. Kuliko uwape watu, nipatie mimi nifanye biashara, alafu mimi nitakuwa nakuletea pesa za hapa na pale.
Kasuku, nilipokupatia ile ni boda boda, ukaenda ukaendesha siku mbili tatu, ukaja hapa ukasema kwamba wamekunyonga huko na wakachukua na boda boda. Nilipata kitu chochote? Ulileta pesa nyumbani na mpaka leo boda boda imerudi. Sasa sikiliza nikwambie Kasuku, tena usinifanyie mchezo. Unajua hizo ni pesa zangu, unajua ni pesa zangu naenda kuchezea. Yaani unataka sasa hivi nikupe ka taxi ukapandishe huko na wale wanawake zako ambazo unaokotaga huko barabarani, alafu mimi baba yako nife na njaa, wakati hayo ndo mafao yangu ya uzeeni. Sikiliza nikwambie Kasuku, usifikiri mimi nitakupatia kitu chochote ambacho nimetafuta mimi, na mimi nilitafuta nikiwa kijana mdogo zaidi ya wewe.
Sasa wewe unashindwa kwenda huko vijana wenzako wanakofanya kazi na kutoka jasho na kupata 200 300 ukazihifadhi, eh? Ukaweza kusogeza maisha yako mpaka mimi uje uweze kuvizia vitu vyako. We mtoto we, siibiwi kirahisi.
Baba, mbona unapenda kukumbuka matukio ya nyuma baba yangu? Au matukio ya nyuma si tumeshayasahau mzee wangu? Sikiliza nikwambie, sasa hivi mimi nimekuwa bwana. Kasuku mimi mtu mzima. Baba, unategemea sasa mimi nitaishi maisha gani haya ya kudunduliza namna hii? Baba, mpaka upate pesa nyingi sio inachukua muda. Baba yangu, unaona juzi tu kidogo ni uwawe. Leo linaweza likanikuta chochote. Lakini baba, kuliko umpe mtu mwingine, ni testi mimi kwa mwezi mmoja tu. Hao watoto wakale sasa hivi wakae mbali na mimi. Kwa sababu huyu mama tena huyu kanipa somo kubwa mzee wangu. Yaani pale hospitali pale. Kidogo yani ninge rest in peace. Angeamua je kunimalizia? Unajua ana mipesa yule. Kwa hiyo baba, sasa hivi lazima nifanye kazi kwa bidii, nije nimtafute mtu ambaye tutakuwa tunaendana naye. Na mimi nishakuwa tena mtu mzima, nataka mtu aweze niweze kuoa. Sio tu nikae hivyo.
Uweze kuoa? Unataka umuoe nani Kasuku wakuja kumuua na njaa? Wewe, yaani unataka uje uoe mke ulete hapa, alafu mimi baba yako nije nimlishe? Wewe Kasuku, wewe. Wewe, sio nyumbani kwangu.